Hayupo.
Mheshimiwa Rais hayupo, amerudishwa makao makuu TANROADS Dar es Salaam.
Mmemrudisha makao makuu kwamba amefanya kazi nzuri mno hapa, ili kusudi akasimamia makao makuu kwa ajili ya nchi nzima au kwa ajili ya nini?
Mheshimiwa Rais, tulipotembelewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo aliyoyatoa kwamba huyu aondolewe hapa, arudishwe, apelekwe sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati sasa hili anaweza kalijibu mtendaji mkuu Injinia Mfugale ambaye kwa sasa amemrudisha, yuko makao makuu TANROADS.
Sasa mtu ameshindwa mkoani, unampeleka makao makuu ili kusudi akasema amepata promotion. Haya, swali la pili, ni nani anayehusika na maintenance engineer au mkurugenzi pale TANROADS? Mfugale.
Injinia Ntunda.
Mwite aje hapa tu, mimi nitauliza maswali yote, najua yuko wapi huyo engineer.
Ntunda.
Ila bahati mbaya alicollapse hapa siku ile.
Alicollapse.
Huwa nimesha siku nzima nimelazwa.
Wala hiyo sio sababu. Jibu maswali yangu. Ukicollapse watakupeleka hospitali. Nataka niulize, wewe ni engineer wa maintenance, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Tanzania nzima kwa ajili ya TANROADS, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio Mheshimiwa.
Hii barabara ulikuwa umeshaicheki hii daraja na kwa watu wako unaowasimamia wa TANROADS katika mkoa wa Morogoro.
Hii huwa tuna utaratibu kwamba regional manager ana utaratibu wa kuna masite agent wanaosimamia kila shughuli za kila siku na wanatuletea taarifa, lakini kwa hili walikuwa hawajatuletea.
Kwa hiyo injinia wa mkoa wa Morogoro hajakuletea taarifa kwamba kuna problem kwenye daraja hili, si ndio?
Ilikuwa haijaja mkuu.
Fedha za spot improvement, routine maintenance na za maintenance kwa ujumla kupitia mfuko wa barabara, yani the road fund, zinatumwa kwa regional manager.
Tuliwatumia na kwenye release namba 7 tuliwatumia special kwa ajili ya emergency bilioni kama 3 na kitu,
Kwa hiyo daraja hili limekatika wakati wana bilioni ngapi?
3 point something kwa emergency.
3 point something kwa emergency.
Ndio.
Sasa kwa nini hawakufanya hili unavyofikiria wewe kama mkurugenzi wa maintenance wa TANROADS yote?
Kwa kawaida watu walileta emergency tukawaletea. Kwa hiyo shughuli za kila siku ni wenyewe walitakiwa wazifanye, lakini sisi wakisha tuletea mara moja, kama kuna shida huwa tunaenda. Kwa mfano kama Tanga lilipoharibika, mimi nilienda kuwasaidia na Rukwa, pale ambapo wanazidiwa tunaenda kuongeza.
Sasa labda niulize tu, inawezekana hapa wote hawa ni wasafiri na mmesema hili daraja limebomoka tarehe 2, leo ni tarehe 16, siku 14.
Ndio mkuu. Ndio. Ndio mkuu. Ndio.
Hii ni barabara ambayo ninyi mmeiclassify kama trunk road, si ndio?
Ndio mkuu.
Na kwa vile ni trunk roads, maana yake maintenance na routine maintenance na spot improvement wanapata 100%, si ndio?
Ndio mkuu.
Sasa kama wanapata 100% kutoka kwenye fedha za walipa kodi za mfuko wa barabara, kwa nini hili mpaka likafikia mahali likapelekwa na maji wakati pesa wanazo na regional manager mnaye na mainjinia ambao wanakwenda kukagua, ambao wanatakiwa kukagua madaraja yote kwenye eneo lake?
Ndio. Kama ni
Kwa mfano wa Morogoro anatakiwa akague madaraja yote pamoja na barabara na hali ya barabara, na kwamba kama yameanza kuingia maudongo akague ayatoe, kama daraja au culvert limeziba ayafukue zile sluji ili kusudi maji yapite.
ndio mheshimiwa. Ndio.
Kwa maana nyingine hapa hawakufanya hivyo. Unaweza ukakubaliana na mimi?
Kwa kuwa hata taarifa hakutupa, lakini walivyotupa tu sita.
Si umesema kazi hizi ni ya regional manager au ni kazi yako wewe?
Ndio mkuu. Hapana, hapana. Ni regional manager anatupa.
Sasa ndio maana nasema regional manager maana yake hakutimiza wajibu wake.
Ndio mheshimiwa, ni kweli.
Wewe nieleze tu openly, don't hide anything.
Kwa kweli hakutimiza.
Maana yake angetimiza wajibu wake, hili daraja lisingekatika.
Ni kweli mheshimiwa.
Na kwamba na wewe maintenance engineer wa nchi nzima Na wewe kutimiza wajibu wako kukaa unamuulizia huyu barabara ikoje.
Mimi kwa kawaida wakishaleta tu taarifa sisi,
Maana yake na chief executive wako Mfugale naye hakutimiza wajibu wake. Na it implies, si ninyi mmechukua mathematics, it implies kwamba waziri naye hakutimiza wajibu wake. Nataka tu mnisaidie mimi.
Mheshimiwa, tulipopata tu taarifa tukahamia.
Kuhamia sio issue. Issue ni barabara kukatika. Tena sio hili, sio daraja, hii ni culvert. Tunakubaliana?
Ndio Mheshimiwa.
Hii ni culvert. Na Tanzania nzima ina maculvert mangapi, Mfugale? 13,000. Sasa kama Tanzania nzima ina maculvert 13,000, ma regional manager wa maeneo mengine nao wangeachia maculvert yao yakakatika, maana yake barabara nchi ingepitika.
Na kuna mikoa kama 6 ambayo pamoja na mvua zote zilizonyesha hawakufesi matatizo haya na hata
Mimi nafahamu including Lindi pametokea mafuriko yakaua watu 22, lakini hakuna culvert liliondoka.
ndio.
Sasa kwa nini hapa culvert ilitokea? Ndio swali langu. Waziri, hebu nisaidie wewe, na wewe ni engineer. Ungekuwa wewe, kwa sababu mimi nimekaa Wizara ya Ujenzi, nimekaa miaka 17,
Ndio Mheshimiwa Rais.
ninafahamu kila mahali. Hata hapa wakati najengwa hii barabara palikuwa na daraja lingine kule, mkalikata baada ya daraja hili kutengenezwa. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Likabaki limening'inia kule kwa sababu barabara ilikuwa inapita kule. Nasema uongo?
Ni kweli Mheshimiwa Rais.
Sasa ndio maana nauliza wewe kama waziri wa ujenzi, tena sio waziri tu, uliwahi kuwa engineer na uliwahi kuwa regional manager, situation kama hii unafikiria nini?
Haikubaliki Mheshimiwa Rais. Kilichokuwa kinatakiwa ni kumsimamisha kazi meneja wa TANROADS.
Sasa mbona hujamsimamisha? Na wewe ni waziri, unasubiri mpaka waziri mkuu aje hapa akupangie? Wewe upo tu unamwangalia. Maana yake ni kusimamishe wewe, si ndio? Mimi nataka mnisaidie tu. Unajua hiki kinaudhi mno. Hakuna kitu cha ovyo ambacho mmekifanya Wizara ya Ujenzi kama hiki. Hii barabara ina serve the whole Central Corridor. Ina serve makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Hii barabara ina serve nchi ya Uganda, ina serve DRC, ina serve Burundi, ina serve Rwanda na eneo fulani la Kenya kwa wale wanaopitia Sirari. Sasa kujifunga barabara kwa siku 14, huoni kwamba ni sabotage? Huoni kwamba ni economic sabotage? Mnatakiwa muwe ndani kushtakiwa kwa uhujumu uchumi. Mimi nauliza tu, waziri nisaidie,
Mheshimiwa, tumekosea na mimi mwenyewe nimekosea. Ilitakiwa ni siku hiyo hiyo baada ya kuwasiliana na mtendaji mkuu akaniambia kilichotokea, basi ilikuwa nitamke mimi mwenyewe kwa maneno yangu kwamba nimemfukuza kazi. Mheshimiwa Rais, naomba msamaha, nimekosea.
hawa wananchi wanaohangaika na watoto unawasaidiaje? Kuna wakina mama wamelala hapa, kuna wagonjwa wanaenda hospitali, na kwa nini mnang'ang'ania tu pale? Mimi nimeenda kule, mimi si nimefika leo hapa hiyo sehemu niliyoitembelea huoni kwamba ina spani ndogo hata ya kutengeneza daraja?
Ndiyo Mheshimiwa Rais, ni kweli na ni karibu.
Sasa kwa nini hamkuitumia? Mimi nimefika sasa hivi, ninyi mainjinia mmekaa hapa siku 14. Palikuwa na ubaya gani mkaweka greda mkapasua hapa barabara likaenda likafika mpaka pale, tena kuna mawe, halafu mkaweka makarabati mawili, halafu mkapasua pale mkaenda.
Watu hao wasingekuwa wanahangaika, ilikuwa kazi ya siku moja. Kwa nini hamkufanya hivi? Na ninyi wote mainjinia, mimi ni layman. Mkuu wa mkoa, wewe haya unayoyaona yanafanyika, unayaonaje kwa watendaji wako? Wewe mpe mic.
Mheshimiwa Rais, hayakubaliki kwa namna yoyote. Natoka si tuje hapa kamati ya ulinzi na usalama usiku huo huo tulishauri, lakini hatukushauri kwa maana ya kule chini, ilikuwa ni tafuta diverge hapa ili mara watu waweze kupita. Baada ya watu waje, Mheshimiwa Waziri na naibu waziri na katibu mkuu alipokuja, tuliwaachia kazi sasa ya kitaalamu. Si tumebaki kuimarisha ulinzi wa pande zote mbili, huku na huku, na Mungu Mheshimiwa Rais ametusaidia, hakuna lililotokea kwa siku zote 14 mpaka leo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi ya utaalamu tumeachia wataalamu wenyewe.
Chief Executive wa TANROADS, daraja la kule lote lilianguka au bado kile kipande kimening'inia?
Mheshimiwa Rais, daraja la kule ni la zamani, haliwezi kubeba magari haya ambayo yanapita kwa sasa. Ndio maana tuliamua kurudisha hapo hapo na kuweka hizo culvert ili magari yote na mazito yaweze kupita hapo. Maana
Ninachouliza, liliokuwa limening'inia limekatwa lote au bado lipo liliokuwa linaning'inia?
lile halipo tena. Lile uliloona linaning'inia ilikuwa ni guardrails za hili culvert hapa. Lile la kule lilihamishwa wakati hii culvert imeshajengwa. Sio ilihamishwa, alignment ilihamishiwa hapa wakati hii barabara inajengwa. Kwa hiyo lile likawa abandoned na likakaa
Unasema tuna makarubati mangapi?
karibu 13,000.
13,000.
Ndio.
Kwa hiyo kila karubati itakapokuwa linabomoka tunatumia zaidi ya siku 14 tunasubiri Watanzania hawavuki. Na ninyi mainjinia mpo.
Mheshimiwa, kwa hili tumetumia siku mbili. Kwa hili tumetumia siku mbili.
Unasema
Tarehe 2 lilivunjika, tarehe 3 tukatengeneza, tarehe 4 magari yakaanza kupita. Lakini tuliongezea hii la huku ili kusudi na magari yasiwe na foleni hapa. Ndio maana huoni foleni leo hapa.
mimi jana nilipojua limekatika tena, ndio maana nimepita hapa na nilitaka nije nikwame mwenyewe hapa, na mungetafuta namna ya kunibeba na magari yote kupita. Ndicho nilitaka kufanya, ndio maana nimepita hapa. Mkuu wa mkoa, nimekueleza mimi napita huko.
Hapana mheshimiwa.
Waziri, nimekupigia simu kwamba napita huko.
Hapana mheshimiwa.
Nimekuja kwa makusudi, ili kusudi shida wanazozipata hawa Watanzania na mimi nizibebe. Sasa nataka niwaeleze, Wizara ya Ujenzi, waziri pamoja na Chief Executive na katibu mkuu na watendaji, hamjafanya kazi nzuri hapa, hamjawatendea haki Watanzania. Lakini hata alipokuja waziri mkuu kuambia kuhusu ubovu wa regional manager ambaye hakuperform kazi zake, mliendelea kumbakiza hapa. Na mimi waziri mkuu nilimtuma akiwa Tanga, nikamwambia nenda pale kwenye daraja, kwa sababu mimi nimechukia mno, nikienda pale nitakwenda kumfukuza waziri na watendaji. That was my decision. Sasa yule aliyekuwa regional manager kwanza hastahili kukaa makao makuu, mumdimoti, mumpeleke mikoani, na ikiwezekana mumsimamishe wafanye uchunguzi kama alifanya kwa sabotage, ili kusudi apelekwe mahakamani. Kama sio sabotage, basi awe demoted to the minimum class, wala sio makao makuu. Wale masupervisor wote waliokuwa wanahusika kwa ajili ya kufanya investigation hapa wako wangapi? Wale mainjinia wa Morogoro
Wako 12 mheshimiwa.
Wako 10.
wako 12. Kwa hiyo 12 wote wamekuwa wanakula mshahara wa bure, wala hawakagui barabara, wanalipwa mishahara kiasi gani?
Meneja analipwa mshahara wa milioni 2,700,000.
Ni nani aliyekuwa anahusika kabisa na kukagua?
Katika seko ya regional manager, nani ambaye huwa specifically kwa ajili ya kufanya ukaguzi kwa kila mkoa?
Kwa kila mkoa kwa hii Coast Zone ni Dr. Kayoza.
Mimi nauliza wangapi? Mbona mtaja tu Dr. Kayoza? Nataka nijue ni wangapi. Dr. Kayoza yuko hapa?
Hayupo Kiriri kwenye ile daraja la Rufiji ndio anasimamia pale.
Sasa kama yuko daraja la Rufiji, huko anahusikaje na kukagua? Mimi nauliza anayehusika katika mkoa. Kuna mainjinia ambao wanakagua barabara kila siku, anaangalia culvert limetoka wapi, kuna patches mahali gani, kwa ajili ya kufanya maintenance.
Kuna specific maintenance engineer. Saleh, ni nani anasimamia huko? Saleh? Saleh? Nani huwa anasimamia hii barabara? Saleh?
Unajua, nataka mnieleze ukweli.
Sawa.
Mimi hamwezi mkanidanganya. Nimekaa hii wizara miaka 17. Ni nani anayefanyaga ukaguzi wa
Mheshimiwa Rais
Naam.
ndio umenenepa hivi? Wewe ndio nani hapa?
Mimi ni injinia wa miradi
Injinia wa miradi. Miradi ipi?
ya maendeleo mkuu.
Ukishamaliza mradi si unaukabidhi kwa regional engineer au unabaki nao wewe?
Mimi position yangu hapo kuna miradi ya kitaifa ambayo inafanyika mkoani kwetu ambayo ni ya maendeleo, ile miradi mikubwa.
Kwa hiyo wewe uko kwenye mkoa wa Morogoro.
Nipo kwenye mkoa wa Morogoro.
Hili barabara ulishakuja kulikagua?
Wapo matechnician ambao wanafanya na engineer ambaye anasimamia hii barabara.
Ndio nataka nitaje majina yenu, otherwise nitawasimamisha wote.
Sawa.
Mnanielewa? Lakini
Sawa. BMMS ambayo inahusiki na mambo ya investigation ya madaraja inafanywa na matechnician watatu
nani na nani?
ambao ni Mr. Mtwale Lucas, Mr. Sefu Mtagwa, alafu wanaisubmit kwa manager.
Bosi wao ni nani katika kufanya ukaguzi? Ndio wewe.
Hapana, mimi wa miradi mkuu.
Sasa unasimamia miradi gani? Huu sio mradi.
Mimi nilikuwa nasimamia miradi ya maendeleo. Kwa mfano saizi Kidatu Ifakara nasimamia mimi kwa maana ya
Mimi nataka nijue ambaye huwa anatumwa na manager.
ndio hao niliokutajia wanakuwa na timu katika BMMS, wana timu. Unajua mkoani kwetu baada ya kuondoka regional manager huyu ambaye sasa ana act regional manager ndo alikuwa head of engineering. Kwa hiyo yeye akawa acting head of, I mean acting regional manager. Kwa hiyo somewhere pale
Kwa hiyo head wa engineering akawa nani?
ambaye anamsaidia kazi, mimi nikawa namsaidia sasa kazi yeye. Lakini yeah.
Kwa hiyo taarifa za madaraja yote huu unaletewa wewe ili usubmit kwa acting regional manager, si ndio?
Naam, zinakuja kwangu.
Kwa hiyo walisubmit kuhusu damages za hili daraja.
Ripoti ndio imetoka, huwa tunafanya kila mwaka, lakini ripoti ya mwaka huu imetoka.
Wewe usiwe mpumbavu. Umenielewa? Ninajua ninachokuuliza.
Sawa.
Umenielewa?
Naam, mkuu. Nimekuelewa.
I know everything.
Sawa.
Barabara unapokuwa na barabara zako kwenye mkoa, network ya trunk road zako ni kiasi gani?
Ndio.
Kilomita ngapi?
Kwa Morogoro ni 2085.
Maana yake trunk road zote ziko chini ya trunk road engineer ambaye anasimamia kuzimaintain.
Ni kweli. Ni kweli.
Regional road ni kilomita ngapi?
Katika hizo 2085 regional road ziko 1080.
Kwa hiyo 1080 ni regional roads, zilizobaki ni trunk road.
Ni trunk road sure.
Kwa hiyo kuna engineer anaye deal na rural roads, inawezekana ni wewe yote, na trunk roads. Na unajua kwamba barabara hii leo nendeni mkakague barabara ya kutoka mpakani mwa Dodoma kwenda mpakani mwa Pwani. Wanapita hapa mainjinia wanakagua mpaka na madaraja, wanaangalia kama daraja moja limeanza kufunikwa, wanatoa ripoti, mnakuja mnatafuta excavator, mnatoa, kama limeanza kufanya leakage mnaziba. Kilichotokea kwenye daraja hili, maji yalikuja pamoja na uchafu kutoka juu, yakaja yakaziba Yalikuwa yana flow, yana flow, yana flow, yakaleta takataka na nini, yakaziba. Yalipoziba, kipenyo cha kupitisha maji kikapungua. Maji yakaanza kuforce, kwa sababu maji huwezi ukayazuia. Yakaanza kujaa. Na kwa sababu chini mle ya lami ni udongo ambao ni soft, ukaanza kulika. Ulipoanza kulika, ile pressure ya maji ukaanza kusukuma polepole udongo. Baadaye ikaja ikapeleka daraja lote. Maana yake ni uzembe wa mainjinia wa hapa.
Sure.
Tunakubaliana hapo?
Sure mkuu, tunakubali.
Sasa mnipe adhabu sasa, niwape mimi. Kuanzia waziri mpaka chini, nitoe adhabu gani ili kusudi niondoke? Mmesumbua wananchi hao. Ninyi ni wasafiri, si ndio? Hata kama alikuwa anatembea, si ni msafiri, alikuwa amezoea kupita hapa na basikeli vizuri. Nasema uongo bana? Mnisaidie. Wananchi mnasemaje? Hebu wape maoni wananchi. Nani anataka aseme?